Kwenye historia ya upande wa siasa imeandikwa baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake wanne kuwa huru. Inamaanisha kwamba kesi yake ya ugaidi imefutwa kabisa. Kama kijana wa Kitanzania lakini pia mbunge, kuna ile unaniambiaga kwamba mbunge kivuli, waziri kivuli wa utamaduni sijui na nini huko, lakini pia kijana ambaye umewahi kushiriki kwenye siasa na upo kwenye siasa kupitia ACT Wazalendo, umeonaje kwanza taswira hii, lakini inaashiria kitu gani kwenye nchi yetu na upande wa siasa kwa ujumla?
Ni kitu kizuri. Sisi leo ni siku yetu ya furaha, tunasherehekea mengi. Ni birthday ya Tambo mtoto wetu na ni birthday ya Nikki Mbishi. Kwa hiyo tuko tayari, tuko katika hali ya kufurahi, lakini swala la Mbowe kuachiwa huru limeongeza faraja na furaha kwetu wengi. Kumbuka tunaishi nchi ya kidemokrasia ambayo inaruhusu siasa za vyama vingi, lakini kama watu wanashindwa kufanya siasa and then wanakuja wanatengenezewa mazingira ya kuonekana kama vile wanafanya vitu vya kiuhalifu na kiovu na uvunjifu wa sheria na za nchi, na ni si kiukweli, ilikuwa inanyong'onyesha watu na kusababisha watu wasiwe na matumaini na imani na serikali na vyombo vyake. Kwa hiyo swala la kumwachia huru ni alama kubwa kuhusu tunapoelekea mbeleni kisiasa na kiuraia tu kawaida, kwa pale ambapo kama mtu hajafanya kitu asisingiziwe, basi aweze kuwa huru na kufanya nayo yafanya. Sisi ni ACT Wazalendo, lakini tumekuwa tunaunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini tungemuunga mkono mtu yoyote yule ambaye atakuwa atendewi haki katika nchi, kwa sababu sisi tunasimamia utu, uzalendo, haki na vitu kama hivyo. So tumefurahi sisi pia na tunajua wanachama wa chama chake wamefurahia as well, na ni alama, a mark, a starting point towards going back kwenye democratic process katika nchi ambayo inafahamika ni ya kidemokrasia.
Okay. Katika nchi ambayo inafahamika kidemokrasia kama Tanzania, ni vibaya kwa wakati huu wewe kuendelea labda kusema ama kutangaza nia yako? Bado unalitamani jimbo la Ukonga ifikapo 2025? Tulishuhudia ukiwania nafasi ya ubunge kupitia ACT Wazalendo mwaka 2020 Lakini bahati tuseme haikuangukia kwako na ikampata kijana mwenzako pia kutokea kule kule Ukonga, Jerry Silaa. Bado una matamanio ya kuiona Ukonga ikifanya vizuri katika swala la maendeleo, na wewe nikizingatia ni kijana kutoka Stakishari lakini bado unaiwakilisha Ukonga?
I mean, mambo ya mwaka 2025 ni mbali sana, kwa hiyo siwezi kuanza kuongelea, ila kama niligombea, sababu zilizonisababisha nigombee mwaka 2020 zikiwa bado ziko hazijafanyiwa kazi, inamaanisha lazima nitagombea tena, kwa sababu bado malengo yangu yatakuwa ni kutimiza vitu vile, lakini bado ni mbali sana. Saizi mtu yoyote ambaye yupo kwenye chama cha siasa anatakiwa ashiriki kwenye kujenga chama, kujenga wanachama katika jimbo, kuwaelimisha wananchi na watu katika jimbo ili waweze kutambua haki zao, nafasi zao katika kuleta mabadiliko na maendeleo. Alafu ndo tutajua huko mbeleni itakuwaje, sababu kuingia kugombea sio tu matamanio ya mtu binafsi, bali ni ridhaa ya chama pia. Kwa sasa kama chama hakitaona thamani, inamaanisha utashindwa, au chama kikikupa majukumu, huwezi kujua nikiwa katibu mkuu wa chama naenda kugombea nini tena, sina na kazi ya kujenga chama. So huwezi kujua, utani na tania, lakini ni ukweli kwamba chama kinaweza kukupa majukumu mengine kisiwe na haja ya kukabidhi hayo yaliyokupa. Kwa hiyo hatujui 2025 mbali, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tukifika huko then, na kama yale mambo ambayo tuyatamani kuyaona yakiwa hajafanyika, kutangaza nia sio kitu kigumu au kikubwa sana, kwa sababu hata nilivyotangaza mara ya mwisho kwanza watu wengi hawakutarajia. Yeah, cause like anything is possible. Hatuwezi kutoa chochote na nini. Naweza ngagombania urais, huwezi jua.
Okay. Turudi kwenye swala la entertainment. Tunakufahamu pia, wengi tumekufahamu kupitia entertainment. Tukitoa siasa. Wakazi, kuna vitu vingi sana vimetokea kwenye upande wa burudani. Tukija wenzetu wa Nigeria ambao tumeonekana tukikopi sometimes sound zao, Omah Lay kaachia ngoma yake na Justin Bieber. Na mwaka jana Justin Bieber aliipenda ngoma ya Essence ya Wizkid akaifanyia remix the same alivyoifanyia pia Attention ya Omah Lay. Unaona wapi wa Nigeria, ni kitu gani unahisi wa Nigeria wametuzidi sisi wabongo mpaka wenzetu wanapata hizi collab na wasanii wakubwa kama kina Justin Bieber, wakina Drake na wengine?
Ujue wenzetu wametutangulia kidogo, wametutangulia kiuchumi, wametutangulia kwenye network na vitu kama hivyo. Ujue biashara ni mahusiano. Wamejenga mahusiano ya muda mrefu, wanazingatia ubora wa kazi zao. Kazi ikishakuwa bora, watu wa kimataifa wanaiona. Ikishaonekana mtu yoyote anataka kujiattach nayo, wanatuzidi kwenye uwekezaji. The more unawekeza, the more kazi yako itafanya vizuri na itaonekana, na wale watatamani kuwa associated na wewe, sababu hakuna mtu anataka kutengeneza marafiki ambao wana mafanikio, lakini mafanikio mengi Tunajua kimziki ya sasa hii ya biashara ya saizi yanatengenezwa. Yaani ukifanya uwekezaji wa maana utafanya vizuri, kila mtu atakuona, atataka kuwa part of that success. Kila mtu anataka kuwa sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo wametuzidi sana kwenye hapo. Sisi tuko nyuma kidogo kwa sababu muziki wetu nao bado haujatambulika. Bongo Flava haijatoboa duniani, haujaenda mjini kiukweli. Lakini Afrobeat saizi kila mtu anajua Afrobeat na umeshasogea muziki wao. So mtu yoyote akiweka jitihada na ubishi anaweza akamkamata mtu yoyote wa kule akamuelewa, sababu tayari they can relate to Wizkid, Davido, Burna Boy na vitu kama hivyo. Ndio maana unakuta huyu kaimba na Drake, huyu kaja kaimba na nani na Justin Bieber, huyu kaimba ule Peru, kaja kaimba na nani Sheeran. Kwa hiyo it's like hivi vitu vimekuwa vinatokea tu kwao kwa sababu wamejipanga kinamna hiyo. Kwa hiyo sisi hapa tukiongeza uwekezaji, tumezidiwa uwekezaji, ngazi ya uchumi, yani ile viwango vya uchumi viko chini, kwa hiyo hata uwekezaji wao unakuwa uko juu zaidi yetu na nini, inatu affect sana, inatu athiri. Lakini na sisi vile vile sasa hivi hatuzingatii ubora wa kazi. Kwa hiyo inaturudisha nyuma. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinachangia, sio kimoja, lakini pengine tunaweza tukalibadilisha hilo kwa sababu wanatupa hamasa na ile sisi kutaka kufanya, tutafute mbinu kwa pamoja, tuungane, alafu tuweze kupata hiyo solution, Bongo Flava ifike duniani, alafu baada ya hapo tutaendelea kushindana. Lakini sasa sisi tunashindana kabla hata kutengeneza mbinu za kutusogeza nje, ndio maana tunabaki tuko hapa hapa pia. So tulichukulie kama changamoto ambayo tunaweza tukaifanyia kazi tukaibadilisha, sababu hata wa Nigeria walikuwa hawafahamiki huko, lakini they fought so hard hadi sasa hivi wanafahamika dunia nzima.
Tukiacha ushabiki kwamba mimi bwana ni timu WAKAZI, mimi bwana ni timu fulani, yani tukiacha ule utimu, nini kifanyike hasa ili na siku tukikaa hapa nikwambie WAKAZI, umeonaje ile collab ya Nikki Mbishi labda na Snoop, yani vitu kama hivyo, tukae bwana Nikki pale itakiwa ende hivi, nini sasa kifanyike kwa wakati huu? Na nakuuliza hapo kwa sababu we ni mtu ambaye you fly, inamaanisha kidogo bongo kidogo huko, unaona wenzetu wanapofanya kazi, nini kifanyike?
Cha msingi ni kwanza ujijue nafasi yako ulionayo, uko wapi, mapungufu yako, afu geuze mapungufu yaweze kuwa ndo strength. Hicho ni cha msingi. Lakini umoja, kushare ideas. Mimi waga nakaaga na AY, tunasema okay, tunasaidiaje upcoming artists watoboe. Yaani imagine sasa hizi dunia kuna nyenzo nyingi sana, tools ziko nyingi za mtu kusogea, lakini kutengeneza jina kubwa sasa hizi msanii mchanga atengeneze jina liwe kubwa kama wale waliotengeneza miaka 10 iliyopita ni ngumu. Sasa shangaa ugumu unatoka wapi wakati sasa hivi ndio mna kila kitu. Imagine zamani mtu alikuwa anatembea kutoka Temeke anaenda Masaki kurekodi kwa Master J. Sasa hizi mzee kila mtaa una studio. Alafu bado mtu hatoki. Kila nyumba ina producer, unaona? Kila nyumba ina mwimbaji na ina mtu ana rap, unaona? Kila baada ya nyumba mbili kuna mtu anaimba singeli. Umeelewa? Alafu bado hatutoki ile yenyewe. Alafu mitandao ya kijamii, zamani wimbo unapatikana kwenye radio tu, unaona, na wachache video. Sasa hizi kuna Twitter, Insta, si Spotify, Twitter, WhatsApp ndio tatizo. Alafu bado watu hawatoki. Sasa hiyo complacency tumeitoa wapi? Huo umwinyi? Unajua tuna huka hii ya umwinyi ambao mtu anaona kama amemaliza tu just because ana kipaji kwa hata kufanya kazi ngumu, wakati na kazi yenyewe hata sio ngumu kihivyo, kwa sababu ni swala la kushare tu hizi link. So tunarudi nyuma sana wenyewe kwa mindset. No, na mindset zetu zinapokuwa hazijakaa vizuri inatu affect kiasi kikubwa sana. Kwa tunakuwa tunanasa. Kwa hiyo hata kama wewe una malengo mazuri na nia njema na watu msogee, unaweza ukawa hata unawaelimisha watu cha kufanya, watu tayari wanakurudisha nyuma sababu mindset zao mbovu na nini, wanakudiscourage. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ambalo tunahitaji nao uchambuzi na uvumbuzi. Nilikuwa nakaa na AY tunaongea how do we help this young artist, tuelezee nini, lakini sasa ndio hilo, msanii hata huyo mchango unamuongelea unataka kumsaidia kihivyo, ukimwambia kitu kwa sababu aliambiwa jana na mashabiki wa Instagram kwamba yeye mkali, anakuwa anakuvimbia na kuna wewe unanieleza nini bana, utaona tuko sawa. Kwa hiyo it's like huo usikivu unakuwa upo pia, so it's like we basically doomed. Lakini kama tukiamua kuja pamoja, hiyo tuondoe egos, tuondoe nani nafasi na nyota kupea mabegani na huo utimu unaosema wa ushindani, tuje kwanza pamoja tujenge level playing field, alafu ndo tukashindane kwa mbele. Nasemaga kuna mstari wangu mmoja anasemaga hivyo, Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, ila ukiweka Simba na Yanga ndio unapata Taifa Stars. So it's like tukiwa nyumbani Simba na Yanga, lakini nje sisi Taifa Stars. So we have to have a plan ya pamoja ya cohesiveness ambayo tunaweza tukaiweka kule tuka apply ikatusogeza. Alafu tukirudi hapa tuendelee na mambo yetu haya kulogana na timu zetu na nini, tutajadili nao hapa hapa nyumbani.
Machi 26 kama si 27 mwaka huu, tuzo za muziki Tanzania zinagawiwa baada ya miaka 7, ambako Januari zilitangaza kuzinduliwa na wenye bahati walibahatika wakapatiwa pia mirabaha. Palikuwa na hiyo issue. Tuachane na mirabaha, maana kila baada ya miezi 6 tutafutana tena miezi 6 kuuliza bwana Kisimani vipi imepata hela yake ama tutulie kwanza. Speaking of tuzo, kipindi kile swala la mwaliko na vitu vingine tuachane navyo. This time umepokea simu yoyote concerning labda kazi ulizowakilisha zimeingia kwenye vipengele vilivyotajwa, karibia vipengele 20 ama 27 hivi vipo vya tuzo zipo, lakini kama hakuna basi ngoma yako Max, msanii ambaye unamsimamia, vipi na yeye kaingia kwenye tuzo ama ndo subirie tuzo za 2023?
By the way, Max sasa hizi hayupo Work Ethic, kwa hiyo simsimamii, ingawa bado I mentor him with other artists wa Tema Nation. So mimi hapa sijapokea simu yoyote kuhusiana na kuingia kwenye tuzo, ila nilipokea email ambayo ilikuwa inathibitisha wao kupokea kazi zangu ambazo zilikuwa eligible na zilikuwa submitted. Na sijafanya kazi nyingi sana 2021, kumbuka baada ya mchakato wa siasa ya ubunge na nini, and then niliugua kidogo, and then baada hapo nikawa niko busy, so nilitoa kazi chache lakini kubwa. Nilitoa album ya live na nikatoa wimbo wa mtoto wa kike aka Malkia ambao ulikuwa unahamasisha watoto wa kike ambao walipata ujauzito wakishajifungua warudi shuleni. Kwa hiyo ni nyimbo fulani inspirational, very big. And then of course the live album, which is ever in Tanzania mtu kutoa live album based on a live performance. So hizo zilikuwa eligible na ndio nilizoziwakilisha na wamethibitisha kuzipokea. Lakini sikufanya kazi nyingi nyingi sana, ila nilichokifanya mimi kuhusiana na tuzo, kabla ya kusubmit zangu nilijaribu kupiga simu watu ambao nawafahamu, najua kazi zao ziko eligible na ni nzuri, zinastahili angalau hata kuwa nominated kama sio kushinda kabisa. Mmoja wapo ndo kama Max alitoa album yake ya Monsoon Winds ambayo mimi nilikuwa najua ni album ambayo inatakiwa iwe nominated kama sio kushinda. Makochali alitoa album ya Ona. Kwa hiyo nilijaribu kuhakikisha hawa wawili album zao wanazisubmit, then ndo mimi submit yangu pia, kwa sababu mimi ikishinda Max au ikishinda na Makochali mimi nitaridhika, kwa sababu ubora wa hizo album mbili ulikuwa haupingiki. Kwa hiyo au ndio ambao niliwacheki kuhakikisha kwamba nione album zao zimeingia. So pengine watanitafuta, sijui kama mchakato wa kutaja category tayari, sina uhakika, lakini kama nikifanikiwa kuwa nominated mimi nitafurahi pia, kwa sababu najua fursa zinazokutana na tuzo, kama mtu ukiamua kuitumia kama fursa vizuri ya just from the nomination itself, and then tutapush vitu and then tuone kama tutafika wapi. Lakini of course ya Max au ya Makochali na yenyewe ikiwa nominated nitafurahia pia, kwa sababu najua niliweka jitihada kuhakikisha zinakuwa nominated, hususan dakika ya mwisho, na kuna Marco alikuwa hata hana taarifa kuhusu tuzo. Kwa hiyo nitafurahia kama zitakuwa nominated, sababu na unajua kuna tuzo, kuna kupigia, kuna kufanya tuzo kwa ajili ya sanaa na muziki na za kufanyia wasanii. Ukiwa unatoa tuzo kwa ajili ya msanii utakuwa unatoa kwa ajili ya majina makubwa. Kwa hiyo mtu mwenye jina kubwa na aliyesikika na kuwika ndo utakayempa, na sio actually mtu aliyetoa muziki bora. Mimi nataka mtu ambaye ametoa kazi ya sanaa bora. Kwa hapo tukizingatia kwamba sanaa imefanya vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hata kama jina dogo lakini alifanya kazi bora, nataka huyo ndo apate. Unaona, kwa hapo ndo tutakuwa tunakuza muziki wetu kiuhakika, sio hii ione majina tu ndo unaona unaenda mbele kila siku. Tuzingatie ile sanaa ya muziki. Ndio maana napenda Max ana jina kubwa kama wengi, lakini akipata watu ndo watamzingatia na kujua ubora wake. Album ya Makochali haikuwa na makelele mengi, lakini na yenyewe ina live instrumentation na nini, na mafundi wengi walishiriki kuitengeneza. So nitafurahia kuona kama tumeuenzi muziki katika level ya juu. Hata mimi nikipata so mind, sababu yangu ni ya utofauti, lakini sitakaki kujiweka mbele, maana unasema anajiona, anajisikia, anajimiminia, sipendi hizo sana kuhusiana mimi hapa. So nimejaribu kusupport wasanii hivyo, hata tuzo tumezisupport, kwa sababu swala la kuonyesha kwamba umeipokea vyema ni kushiriki katika mchakato wa kuingiza nyimbo kwenye nomination. So tukifanikiwa itakuwa poa, hata tusipopata nomination tulishiriki, tumeonyesha tuko tayari kufanya kazi na wao, na hata wao wamekuwa very receptive. Kienda COSOTA BASATA wamekuwa friendly, mazingira rafiki kidogo. So pengine tunavyoenda mbele tutakuwa tunafanya kazi vizuri zaidi, na hata maboresho ya vitu ambavyo inabidi viboreshwe itakuwa rahisi, kwa sababu wamekuwa welcoming kwetu sisi na maoni ambayo tumekuwa tunawapa.
Kuna ulazima wa msanii akiwa kwenye tasnia ya muziki kutoa EP na sio album? Siku hizi EP imekuwa like na EP yangu Yeah, EP, imeamua kutoa EP, mtu ana EP ngoma labda 12 anazikatakata, lakini angetoa album ingekuwa ni album moja tungemtambua. Na miaka ya zamani kidogo Professor Jay alishawahi kusema kwamba alienda sehemu akaulizwa una album ngapi? Uzuri alikuwa tayari ashatoa album ya machozi na jasho na damu. So akawa na ile album ambayo akasema ya mimi ni album. Lakini sasa hivi kibongo bongo unaweza ukaulizwa msanii una EP ngapi na si album. Kuna ulazima wa msanii kutoa EP na si album.
EP, extended play, album, long play. Album inachukua nyimbo kuanzia 6 kuelekea hadi hata 30 au 40 kwa sababu kuna double album pia. EP mara nyingi nyimbo 4, 5 stretch, lakini 3 hata moja inaweza kuwa EP, nyimbo moja instrumental na nini yenyewe inaweza kuwa EP. So EP ukiona swala la EP limeongezeka ni la kimkakati, lakini na vile vile la kivivu. Sababu kutengeneza EP ukienda studio tu mwezi unaweza ukatoka na nyimbo kali 3 ukatengeneza EP ikatoka. Unaona? So ni rahisi kufanya. So if you are lazy unafanya hivyo. Lakini vile vile sababu siku hizi muziki tumekuwa tunapata hela kuna digital platform kuliko hata kuna show za kuperform. Watu show hamna. Na kuna digital platform nyimbo zikiwa fupi au chache katika playlist uliyowapa, mtu anaweza akasikiza 1 2 3 ikaisha, akataka kusikiza tena mara 1 2 3. Na ile anavyorudi kusikiza tena mara 1 2 3 ndio hela inapoingia pia. So ni la kimkakati pia. Umeelewa? Kama unaona siku hizi nyimbo rappers hawatoi nyimbo za verse 3, verse 2, kwa sababu nikiweka verse ya kwanza na ya pili, verse chorus verse chorus, inamaanisha nyimbo haivuki dakika 3. Kwa hiyo ukisikiza mpaka mwisho utapata shauku ya kuirudia tena. Utaisikia tena mara mbili. Lakini ukisai kwa hiyo inamaanisha hizo imeshikizwa mara 3, ile hela mara 3. Lakini mambo ya kuimba dakika 6 Triumph ya Wu-Tang tena wimbo mmoja dakika 6, mtu ushamchosha akifika hapo hataki hata kukusikia tena kuna wimbo. So umejipotezea mwenyewe hela. Lakini ile dakika 6 ungezivunja katikati zikawa nyimbo 3, dakika 2 senti 2 2 na 30, hii hapa moja na ngapi, ungekuwa umepata hela mara 3. Kwa hiyo ni kimkakati pia watu kutoa EP, kwa sababu ufupi ule unasababisha watu waifanye repetitively, na hiyo inakuwa inakuongezea wewe idadi ya zile downloads na streams ambayo inakupa hela zaidi. Lakini of course unarudi pale pale huo uvivu unaosema kwamba okay, sio tu uvivu na ni mkakati pia, kwa sababu kama hivyo ukienda nje ya nchi unaonekana huna body of work, kwamba una album, una mixtape, wewe ni single tunatoka siku. Kwa hiyo sasa ukiwa na EP, EP ina qualify kama body of work, kwamba ni kazi kabisa, ina jina lake na matokeo yake na kila kitu. Kwa hiyo yenyewe inaweza kuwa ni mkakati kwamba angalau wakisema, angalau useme basi angalau tuna EP. Alafu na vile vile inakupa hela faster, na vile vile unakuwa na body of work. Kwa hiyo watu walikuwa wamechelewa sana. Kwa hiyo sasa ndio wameanza ku catch up, ndio maana bidi waanze na hizi mbinu ambazo zinakuwa zinaua ndege wawili kwa wakati mmoja. Lakini ikumbuke kwamba EP ya kwanza Tanzania ni yangu ya Abacus mwaka 2010 na au ya mwaka 2014, si ndio? Hapa ni mwaka 2014 nilianzisha utaratibu wa kuwa natoa single mbili wakati mmoja. Nilipotoka kuperform Big Brother, niliperform wimbo wa Touch, Weekend, Sexy Lady na Abacus. Nyimbo ambazo zilikuwa zina mahadhi tofauti tofauti zote zote. Na kwa nikaja nikashtukia, Yeah.
Nini na nini wakazi touch.
So baada ya pale nilivyoangalia ile trend nikaona jinsi gani nyimbo gani zilirespond nyumbani, zipi kule international zilirespond. Then nikatoka pale nikaenda tour Nigeria. So then ndo nikajua kuna content ya watu hawa na watu hawa. Kwa hiyo mimi since then nikaanza kuwa natoa, nikitoa Wanawake wa Dai nakuja labda Party Exclusive, nikitoa Sumu ya Panya nakuja na Sexy Lady, nikitoa Touch nakuja ndo nikaanzishaga ile kwa support your own link on a bio, alafu singles zinatoka mbili ya wa international na wa local, ndo nilianzishaga kutoa single mbili. Alafu nikatoa EP kwa sababu ni kipindi hicho nilikuwa naandaa Kisimani alafu ikawa haiko tayari. Kwa hiyo nikasema basi Abacus igeuke kuwa nini? EP. Na ndio EP ya ajabu haijawahi kutokea. Yaani sikutaka kuiita album sababu nilipanga Kisimani ndio hiyo album ya kwanza. EP na nyimbo 9. And basically that was an album. So that was the first EP kutoka Kibongo Bongo na iko na nyimbo 9. So that was the first Abacus. Alafu ndio maana baadaye sasa nikatoa singles zingine nyingi, then Kisimani ikaja. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi ambazo hazikuwa kwenye Abacus, Party Exclusive haikuwa kwenye Abacus, Wanawake wa Dawa haikuwepo, ingawa show version tukabadilisha version nyingine ikawa kwenye Kisimani. Lakini kulikuwa kuna yaani nyimbo nyingi wa CGT ile na Ruby, zote zile ambazo hazikuja kuishia huku, sijui Sexy Lady hazikuwa huku wala kwenye Kisimani, kwa sababu nilitoa single nikana gauge, je, tuachie album bado, tuachie au bado? Kwa zingine zikaishia kuwa tu single pale katikati.
Okay, tunafahamu kwamba una management ambayo katika management yako kwenye mkataba wako wewe na msanii, huwa mkataba wako labda unagawia vitu, mfano tumeona kuna watu wanapewa nyumba, magari, wengine wanapangiwa nyumba.
Kila kitu, then mkataba ukiisha anatakiwa maybe avirudishe, ama unakuta katika ile contract akivunja anatakiwa irudishwe. Na kwa hivyo kwa Rosa Ree alipataga mkataba na watu kutoka South Africa, walivyopishana ama ikueleweka, Rosa Ree akarudisha ile nyumba. The same pia tumeona hivi karibuni Country Boy kutoka Konde Gang, mkataba ulipovunjika akatakiwa arudishe gari, na Harmonize bwana akasema alimuona itakiwa arudishe kwa sababu anajiweza, hivyo asaidie vijana wengine. Mikataba yako inakuwaje, na je, ni sawa kwa mkataba mtu hata kama mmeshindwana kurudisha vile vitu, na wakati ulishamtengenezea stunt kwamba anaishi nyumba nzuri, ana gari zuri, ana muonekano mzuri?
Unajua mikataba inatofautiana. Kuna record label, kuna management. Alafu depend we ni nini na ni nani, kuna levels za investment ambazo lazima mtu zifanye kwa huyo msanii wako. Kwa sababu kuna vitu vingine ndio malipo ya msanii, kuna vitu vingine ni vitu vya kampuni. Kwa akiwa kama mfanyakazi wa hiyo kampuni anakuwa na access navyo. Kwa hiyo it's like nyumba nakuta imewekwa chini ya labda ya work ethic. Kwa hiyo wewe msanii wa work ethic unakaa kwenye hiyo nyumba. Gari ni la work ethic. Kwa hiyo inamaanisha kama ni msanii wa work ethic unachagua gari gani upande, kama hili au mengine unapanda. Kwa hiyo ndio unalitumia. Kwa hiyo ukiondoka maisha wewe sio work ethic huwezi kulitumia. Lakini kuna vingine ambavyo msanii akifika ni incentives kwamba umesainiwa, unapewa cheni, umesema kama Marekani unaga kuna ile unapewa cheni ya Rockefeller au ya wapi. Unaona unapewa cheni ya G Unit kwamba umesainiwa ni yako ile. Unaona hata ukiamua kwetu ukaiyeyusha ukaiuza utaamua mwenyewe. Alafu kuna ile ambayo hizo signing bonuses zinakuja na advance cash, wengine zinakuja na gari na vitu kama hivyo. Lakini management au label kumtengenezea artist mazingira, vile vitu inakuwa inavimiliki vyenyewe, msanii anaenda kukaa tu pale. Sio kila msanii au kila management na label inakupa nyumba kwa jina lako na inakulipia au inakujengea. Sio hivyo. Kwa hiyo inategemea mkataba na mkataba. Na mimi mwenyewe actually kuna wasanii unaweza kukuta nafanya nao kazi hata sijawasainisha mkataba. Sababu kuna vitu viwili. Tanzania kwanza wasanii wengi walikuwa hawaheshimu mikataba. Kwa muda wote wewe umemsainisha mkataba afu yeye akafanya kitu aka breach ile contract. Na anafanya kama vile hata hajui repercussions au athari za yeye kuweza ku breach. Kwa hiyo hizo zimesababisha kufanya kazi kiprofessional ikawa ngumu na wasanii wengi sana Tanzania. Kwa hiyo hawaheshimu mikataba. Alafu na wengine sio kwamba hawaheshimu kwa makusudi, bali bahati mbaya. Alafu na kuna wengine kwamba unabidi wapitie artist development ile, unaona, ambayo siku hizi hamna kabisa, label hazifanyi, mpaka uweze kuridhika amefikia kiwango sasa ameiva kuweza kuwa artist wako. Kwa hiyo mara nyingi unakuwa unaweka kama either bootcamp au unakuwa unafanya nao kazi kishikaji kama kaka yao au na namna hiyo, ili ajifunze vitu vyote. Alafu ikiwa sasa mnataka kuanza kutoa kazi rasmi ndio unamwekesha kwenye paperwork, sababu paperwork za mikataba zinatakiwa zimlinde yeye na zikulinde wewe. Wao wanachukulia kama vile kumwandikisha mtu kwenye karatasi kama ni ugomvi au uadui au wewe ndio unambana, wakati ule ni kwa ajili ya kukulinda, maana mkataba. Sasa msanii ambaye hata elewi maana mkataba, hamna haja hata kumsainisha huo mkataba, sababu muda wote ataukiuka. So I do not really rely on that. Mimi nimeanza kufanya mziki, najua kusota kwa wasanii kukoje, najua kutokuwa na mkono wa msaada kukoje. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nataka kufanya kazi na msanii, nataka nimpe vile vitu ambavyo kwanza mbinu zangu mimi nilizozitumia za kufika hapa ambavyo bila msaada nikafika. Alafu pili, kama nikiwa na uwezo nimeweze kumtengenezea mazingira yeye awe na njia rahisi kuliko yangu mimi. Kwa any artist ukiwa nafanya naye kazi, nitampitisha njia zangu nilizopita, nitamuelimisha aelewe ili ajiandae kisaikolojia, lakini after that nitarahisisha njia yake. Kwamba mimi hapa nimekaa toka nimerudi Tanzania rasmi kufanya muziki, imenichukua miaka 7 hadi 7 kuja kufanikiwa kufanya show kubwa kama Fiesta. Yeye ameanza kufanya kazi na mimi mwaka huo huo tunaenda naye Fiesta. Unaona, mimi imenichukua miaka 7, miaka 8 kuweza kwenda Sauti za Busara, lakini mimi mwaka huo nimeanza kufanya kazi na wewe, tunapanda wote kwenye jukwaa. Umenielewa? Mimi hapa imenichukua miaka 5 na nusu hadi kuanza kupata hela kwenye makampuni ya endorsement. Mimi naanza kufanya kazi na wewe hapo hapo tu unalamba endorsement. Kwa hiyo unarahisisha njia kwamba ili na wewe ukishajua hivyo na wewe uje umshike mkono mtu mwingine mbele. So sipendi kubind artist na mikataba, napenda kwanza nikae naye karibu nimjue vizuri msanii ili nijue kama tunaweza tukafanya kazi kweli, ili hata level of investment isije ikawa kubwa au na mimi nikajifunga na mkataba mwanzoni ukaniumiza mimi in the long run. Na kwa sababu wasanii kama nilivyokuambia hawajali mkataba, alafu ni wabinafsi, wako entitled. Kwa hiyo It depends mkataba wako wewe na mtu ulikuwa umekaaje. Na mimi sipendi kumnyonya. Mimi sitaki kufanya artist nifanya nao kazi kwa ajili ya kuja kuwanyonya. Nataka niwarahisishie njia ziende. Kwa mimi mambo yangu yakiwa mazuri, ukiona mimi mambo yangu mazuri sana, ujue wasanii wana enjoy zaidi. Unaona, sio tu unafanya nao mkataba as in ni wasign, hata kwa sababu mimi nafanya live band, hata band ninazofanya nazo muziki, I have to make sure mazingira yao ni mazuri au ni marahisi kuliko sehemu nyingine yote ambayo wanaenda. That's how it goes.
Kila ifikapo tarehe hiyo watu wengi wanaadhimisha mafanikio ya mwanamke na vitu nini. Sisi CFM tunaitaga mwanamke mwamba, yani yule mwanamke ambaye mwamba unajua hata ukiukata hivi bado utatokea vipisi vingine, hata ukikata itatokea vingine. Kwa hiyo tukaona huyu mwanamke ni mwamba no matter what anayoyapitia, lakini unakuta anasimama anafanya kitu ambacho anaweza kufanya. Kwako wewe, nani ni mwanamke mwamba kwa mwaka huu hapa 2022 kwenye sekta ya burudani, kwenye sekta ya sanaa, I mean michezo, lakini vile vile kwenye siasa na uongozi? Tuanze burudani. Kwako wewe nani ni mwanamke mwamba?
Mwanamke mwamba mwaka 2021,
Kwenda 22.
21, mwanamke mwamba. Mwanamke mwamba kwenye burudani. Labda wawili, labda sidhani kama atakuwa mmoja. Na nimempenda, I like Zuchu. Alinishirikisha kwenye alivyokuwa anafanya kabla hajafanya show yake ya Zanzibar, alinishirikisha kwenye zile workshop ambazo alikuwa anajaribu kuwasaidia wasanii wa Zanzibar kuweza kujua tasnia ya biashara, kujifunza professionalism na nini. Lakini of course alikuwa anatoa ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, lakini at the same time alikuwa anajihusisha kwenye kijamii na mambo kama hayo. I liked it, na of course heshima ambayo amekuwa anaionyesha kwa wasanii wengine sisi. So ni mwanamke mwamba, amepambana, amepitia misukosuko kidogo hapa, mambo ya kwenye mitandao media, unaona mambo yaliongelea ongelea kidogo, lakini aliweza kupersevere that. So I'll say her. Lakini mwingine ni ingawa inaweza kama ya upendeleo, naweza kusema Lady Jaydee. Unaona, ukiondoa kwamba alitoa album ile ya East 20 alafu akafanya na show zake, vile vile ameendelea kusimama, amerudisha Nyumbani Lounge, unaona, kama kwenye biashara. Kwa hiyo amezidi kuendelea kuwa iconic woman na inspiration kwa watoto wa kike kama ambavyo amekuwa katika miaka 20 iliyopita and plus. Kwa hiyo hao wawili, two different generations, lakini vyote vimekuwa vinafanya vizuri. Huyu hapa kwa sasa amesimama as a rock, Jide, she's been a rock all those years as well. So kuna entertainment, I will say those two.
Kwenye michezo,
Kwenye michezo kuna dada mmoja nimeona juzi amepigwa, amevimba, ni bondia yule, anaitwa nani yule? Dada mmoja ni bondia. Lakini kwenye michezo kuna dada mmoja anaitwa Orlin Londo, ni mchezaji ambaye nilikuwa namuonaga hapa basketball, binti moja mzuri sana. Orlin anajua sana kucheza kikapu, alikuwa anachezaga hapa Don Bosco hapa. Nimekuwa naangalia picha zake jana, juzi, last week nikaona amevaa nani imeandikwa Malawi jezi, nikasema hey, Malawi tena. So baadaye akani DM Orlin akaniambia kwamba nimepata timu huku, kwa nachezea timu ya Malawi. So I loved it because basketball sio maarufu sana kwa kusikia watu wa kike wanaocheza, na hata kwa Marekani kuna ligi kabisa, lakini ligi yake haiingizi kipato kama cha ya kiume. Lakini sasa imagine huyu mtoto wa Tanzania ameweza kuonyesha kipaji chake vya kutosha hadi ameweza kuweza kupata Malawi shavu katika timu kabisa nini. So I was very pleased. No, nakumbuka Orlin kuna kipindi nilimfuataga wakati bado mdogo mdogo hivi, nitaka nimweke kwenye video yangu ya Paid My Dues, nilikuwa na scene ambayo ilikuwa inahitaji mcheza basketball, kwa hiyo anaonekana usiku anacheza basketball. Nilikuwa na scene kama hiyo, I wanted to give her a shout out sababu mimi niliona toka zamani jitihada zake na ukali wake, lakini video tuliishia kutoishoot. I don't know, maybe tutakuja kuishoot one day. So and then baada ya hapo na tutamtumia Malawi wetu. Yeah, so Orlin, shout out to Orlin Londo ambaye ni mcheza basketball wa kike Tanzania, sasa hivi anacheza Malawi.
Kwenye siasa na uongozi.
Kuna siasa na uongozi. Kuna siasa nina kwenye siasa siasa. Okay, na lino litakuwa limekaa kiupendeleo kidogo. Kwenye siasa kuna binti anaitwa JOKATE Mwegelo ambaye yeye ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Alikuwa Kisarawe, alifanya mengi, aliacha alama na amekuja Temeke, ameendelea kufanya yake pia. So katika siasa naweza nikasema JOKATE Mwegelo. Katika uongozi, leadership, naweza nikasema Carol Ndosi.
Yeah, amekuwepo akiwa mstari wa mbele kupigania mitandao salama na watu kwenye mitandao kuwa wanaitumia vizuri na kuhakikisha kwamba ina uplift na wasaidia kibiashara na kipato na kupunguza mambo ya matusi na vitu kama hivyo. So naweza nikasema yeye pamoja na Maria Sarungi.
Wamewataja watatu, lakini pia na wewe unaweza kuwataja wengine kutokana na kategori mbalimbali ambazo ziko 13 kupitia CFM. Cha msingi ni kwenda kwenye ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii kuweza kufahamu nani ni mwanamke mwamba katika sekta yako tofauti tofauti. Kuna biashara, kuna sanaa, kuna michezo. Yoyote yule ambaye unahisi anaweza kuwa mwanamke mwamba kwa 2021 22, basi drop comment yako. Watu wataniuliza sijakuuliza hili swali nikiondoka. Wakazi, una namba ya meneja yake Diamond Sallam SK kwenye simu yako? Na mara ya mwisho uliongea naye nini? Na ilikuwa lini?
Yeah, Sallam SK. Namba yake nayo.
Ushawahi kumpigia?
Kumpigia sijampigia, lakini yeye ashanipigia. Yeah.
Mnisha.
Mwisho nimeongea na Salam, nilimpigia, nilikuwa niko Marekani. Nikaa naongea na AY kuhusu jinsi gani tunaweza tukawasaidia wasanii wa Tanzania kutoboa kule, hususan wasanii wachanga ambao wanafanya vizuri. And then AY wakati tuna text tufanye nini, tuwasaidiaje madogo, akapiga simu. Au vitulie tuwafanye nini nini, and then akamuita Salam tu niongee naye. Kwa hiyo that was the last time nimeongea Salam, tukaongea na simu akamwambia nakuja basi tutaonana. Lakini hivyo. Hapana, sijaonana naye toka nimerudi. Sija.
Okay, hata message hajawahi kukutext ama kupigiana simu.
Toka nimerudi? Hapana, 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 hapana. Yeah.
Thanks for your time.
Haina shida.
103.3 CFM.